Na mtazamaji, ikiwa wewe ni dereva wa gari aina yoyote ile, ni muhimu uweze kufuatilia taarifa ifuatayo. Wadau wa sekta ya usalama barabarani wamebuni vibandiko na kifaa mbadala kwa matumizi ya kudhibiti mwendo wa magari ya uchukuzi wa umma. Vibandiko hivyo vitakavyotolewa bila malipo vitabandikwa kwenye magari ya uchukuzi wa umma kudhibiti mwendo wa kilomita 80 kwa saa na katika magari ya kibinafsi kudhibiti mwendo wa hadi kilomita 110 kwa saa. Hii ni hatua ya hivi punde zaidi ya kudhibiti ajali za barabarani. Tazama.
Kulingana na chama cha kampuni cha usambazaji vidhibiti mwendo na usalama barabarani, vifaa hivyo vipya vitasaidia sio tu kudhibiti mwendo wa magari barabarani, bali pia kusaidia halmashauri ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA kubaini gari lilipo kwa wakati na pia kwenye sava za chama hicho.
Transmission of data to association servers and also to NTSA. Any interference by a message, all vehicles must do the required speed.
Wamiliki wa magari ya uchukuzi wa umma na madereva wamepongezwa kufuatia kupungua kwa idadi ya ajali za barabarani katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita.
Since we started the free clinic and the free validation, numbers have come so down.
Kiarie alitoa wito kwa wamiliki wa matatu na watu wengine wanaotumia barabara kuwa katika mstari wa mbele kupunguza ajali za barabarani nchini.
Our roads are a bit safe. It's not the way it was. Every weekend we were losing people. But now since we started this operation, operators are not complaining because they are not charged anything. And you can see sanity has started creeping back on our roads.
Watu 6,000 walipoteza maisha yao mwaka jana kufuatia ajali za barabarani, idadi ambayo inakisiwa kupungua mwaka huu.